Ningependa moja kwa moja kutuelekeza katika Biblia na tutaanza kwa kusoma Methali, kitabu cha Methali mstari wa sura ya 4. Methali sura ya 4 tasoma mstari wa 20 hadi 22. Msomaji tafadhali.
Methali 4:22 inasema,
20 hadi 22.
Inasema ya kwamba
Naam.
Mwanangu, sikiliza maneno yangu, tega sikio lako, uzishike kauli zangu,
Mwanangu, sikiliza maneno yangu, tega sikio lako, uzishike kauli zangu.
zisiondoke
Naam. Aha, zisiondoke machoni pako,
machoni pako, uzihifadhi ndani ya moyo wako,
uzihifadhi moyoni mwako.
maana ni uhai kwa wale wazipatao
Ni uhai kwa wale wazipatao,
na afya ya mwili wao wote.
afya ya mwili wao wote. Moja kwa moja Biblia imetudhihirishia, na huyu ni Mungu aliyetuumba. Anasema ya kwamba iwapo tutatega masikio yetu kuzisikia amri zake na kuzitekeleza vivyo hivyo, itakuwa afya katika kwa mwili yetu yote na pia uzima kwa mwili wetu.
Kwa mwili wetu.
Asante. Ningependa pia hapo hapo tusome tukiwa bado katika kitabu hicho cha Methali sura ya 3 mstari wa 5 na 6.
Inasema, mtumainie Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe.
Naam. Naam. 6, 7.
Usiwe mwenye hekima machoni pako.
Aha.
Mche Bwana, kajiepushe na uovu,
Mche Bwana, kajiepushe na uovu. 8.
itakuwa afya ya mwilini pako
Itakuwa afya mwilini na
pako na mafuta mifupani mwako.
mafuta mifupani mwako.
Mheshimu Bwana kwa mali yako.
Asante. Asante. Twaona ya kwamba kumtambua Bwana na kumwamini katika njia zetu zote itahifadhi afya zetu. Mungu mpendwa ndiye muumba wetu, na alipoumba wazazi wetu wa kwanza pale bustani la Edeni, hapo hapo alitunga na kuhifadhi pale na kuweka pale sheria zote za afya, afya ya kimwili. Manake alikuwa ameumba wanadamu wenye mwili, wenye miili. Sasa akaweka pale sheria ambazo zingedumu hata milele kuhifadhi afya zetu za kimwili. Na katika siku hizi zimebaki 9, hayo ndiyo mambo ningependa niweze kuangazia ili iwe ya msaada kwetu. Sheria hizi ni gani? Manake mtu atasema Mungu alipeana amri 10. Kando na amri 10 kuna sheria za afya au sheria za asili. Wakati wowote utaona mtu amedhoofika, mtu amegonjeka, itakuwa ni kwa sababu amevunja moja ya hizi sheria za asili au sheria za afya. Sasa ni muhimu tuweze kujua sheria hizi za afya ni zipi, na tutaenda moja kwa moja kitabu cha Mwanzo. Hapo mwanzo kabisa Mungu alipomuumba Adamu na Hawa, kabla dhambi kuingia ulimwenguni, kabla tunaona Mwanzo 3 tunaona kwamba Hawa anaasi kwa kula lile tunda ambalo Mungu aliwakataza wasile, na baadaye kumshawishi bwana wake, mzee wake Adamu, naye akala na dhambi ikaingia ulimwenguni. Kabla ya hiyo dhambi kuingia ulimwenguni, sheria za afya, sheria za asili zilikuwa tayari zimewekwa hapa ulimwenguni na Mwenyezi Mungu. Haya, tutaanza kuangalia moja kwa moja sheria hizi za afya ni zipi? Sheria ya kwanza inahusu ulaji. Leo kwa muda huu nitajumuisha sheria hizi zote za afya. Mpendwa, napendekeza kwamba usichukulie neno langu kama kweli pasipo kuisoma katika Biblia. Manake Biblia lazima lidhihirishe kila funzo tutakaloshikilia. Sasa tukisoma Mwanzo 1:29, somaji, inasema
Inasema 29, Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu
naam, Mungu akasema, aha,
ulio juu ya uso wa nchi yote, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu na chakula cha kila mnyama wa nchi na cha kila ndege wa angani na cha kila kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai.
naam, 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 aha, naam,
Majani yote ya michi ndiyo chakula chenu.
naam.
Itakuwa hivyo.
Asante. Sasa tunaona ya kwamba Mungu alipoumba ulimwengu huu alipeana maagizo kamili kuhusu ile chakula wanadamu watakula. Kumbuka wakati huu akipeana maagizo haya hakukuwa kumeingia dhambi ulimwenguni. Mungu akasema ya kwamba chakula chenu kitakuwa nini? Kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote, pia na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu. Twaona hata mboga wakati huu haikuwa imeidhinishwa kuwa chakula cha mwanadamu. Wakati kabla dhambi kuingia ulimwenguni, mboga haikuwa chakula cha mwanadamu. Nyama, samaki, kuku hawakuwa chakula cha mwanadamu. Na isitoshe, ukisoma mafungu mawili hapo chini, 30 na 31, utapata ya kwamba hata simba alikula nyasi. Sasa ulaji nyama ulikuja kuingia kwa sababu dhambi ilikuwa imeingia ulimwenguni. Na hatimaye, wapendwa, wajua, mnisikize vema. Mungu anatutayarisha kwa maisha ya mbinguni na maisha ya milele. Maisha ya milele itakuwa maisha pasipo dhambi, na maisha pasipo dhambi itakuwa maisha jinsi ilivyokuwa kabla ya dhambi kuingia ulimwenguni. Kwa hivyo, kama watu walikuwa wanakula nyama kabla ya dhambi kuingia, basi baada ya dhambi kuondolewa wataendelea hivyo hivyo. Kama hawakuwa wanakula hiki kabla ya dhambi kuingia, baada ya dhambi kuondolewa na kuangamizwa wataendelea vivyo hivyo. Mungu ni upendo. Mungu ni pendo. Tuliangazia hiyo hapo jana. Na leo hii najua haswa huku Ugiriamani kuna bahari sio mbali na hapa. Na nzuri. Na tangu tunapozaliwa hadi tuwe watu wazima tumejua ya kwamba samaki ni chakula kinachofaa. Sikatai.
Labda hakina mafuta mengi, haswa mafuta ya kudhoofisha mwili. Lakini swali, pale baharini kuna mercury inamwagwa pale toka viwandani. Pale baharini kuna kama petroli inamwagika kutoka kwa meli na mengineyo. Pale baharini kuna kemikali zinamwagwa kutoka viwandani. Jibu ni ndiyo, kunayo. Sasa inakuwa tukijizoesha vyakula ambavyo havijahifadhiwa kiasili, hatimaye tutapata tumedhoofishwa kiafya, tutapata tumegonjeka. Nitoke hapo. Jana mnenaji wetu wa unabii alisoma Danieli 1, ningependa tuende pale moja kwa moja. Danieli 1, somaji somee kuanzia mstari wa 8.
Inasema, lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa.
Naam.
Basi akamwomba yule mkuu wa matowashi ampe ruhusa asijitie unajisi.
Mstari wa 15.
15 inasema, hata mwisho wa siku zile 10 nyuso zao zilikuwa nzuri zaidi na miili yao ilikuwa imenenepa zaidi kuliko wale vijana wote waliokula chakula cha mfalme.
Naam. Mstari wa 20.
20 inasema, na katika kila jambo la hekima na ufahamu alilouliza mfalme, hakuwaona kuwa walifaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi waliokuwa katika ufalme wake. Tena Danieli huyo akadumu huko hata mwaka wa kwanza wa mfalme Koreshi.
Naam. Twaona, hebu tusomee mstari wa 10 na.
Wa 10 inasema, mkuu wa watowashi akawaambia Danieli, mimi naogopa bwana wangu mfalme aliyewaagiza nyinyi chakula chenu na kinywaji chenu. Kwa nini azione nyuso zenu kuwa zipendezi, nyuso za vijana hiramu zenu? Basi kwa kufanya hivyo mtahatarisha kichwa changu mbele ya mfalme. Ndipo Danieli akamwambia yule msimamizi ambaye mkuu alimuweka, aliyemweka mkuu wa matowashi aliyemweka juu ya Danieli na Anania na Mishaeli na Azaria, tafadhali utujaribu sisi watumishi wako kwa muda wa siku 10, na watupe mtama tule na maji tunywe, kisha nyuso zetu zitazamwe mbele yako.
Naam. 12. Asante. Asante. Tunaona mtihani unakaa mdogo hapa, lakini matokeo yake yalikuwa makubwa. Tunaambiwa ya kwamba umbo wao, nyuso zao hawa vijana wanne, baada ya siku hizo 10, mkuu wa matoashi kuwajaribu, walionekana bora zaidi hata mara 10 katika kila jambo ambalo mfalme aliwauliza. Kwa sababu gani? Wali apa au waliamua wasile chakula najisi ya mfalme. Mpendwa, maamuzi haya itakuwa muhimu kujisukuma, manake na kujisukuma na kuomba Mungu akaweze kukupa uweza wa kuyatekeleza mambo haya. Manake ukweli ni kwamba tukisisitiza kula jinsi ambavyo tunapendekeza sisi pasipo kuelekeza katika maagizo ya Mungu, hatimaye tutagonjeka, hatimaye tutaleta hasara, hatimaye huenda ikawa tutakosa urithi wa mbinguni.
Manake mbinguni hakuna ulaji vyakula fulani, na kama wewe unasisitiza kula kwa njia hii au njia ile, basi ni kusema wewe tayari unamwambia Mungu kule mimi sitaki kukaa, manake yeye hakubali kule kuingie chochote kinacho najisi. Haya, sasa tukiangalia maumbile pia yanatufunza mambo mengi. Kuna wakati acha nipeane mfano. Kuna wakati nilienda harusi fulani. Katika hii harusi kulikuwa na masufuria imewekwa nyama ya aina yote, na sufuria moja ya maharagwe kidogo. Haya, sufuria zilikuwa mbili, kabeji na sukuma. Haya, kukawa na sima pia hapo, chapati nini, mchele, wali. Haya, nikaja nimesimama, tumepiga foleni kupewa chakula. Sasa na hii ni kwa unyenyekevu mwingi. Kulikuwa mbele yangu watu wengi, watu wadogo wadogo, wafupi wafupi, wakonda wakonda. Haya, wale wakonda zaidi nilikuwa naangalia angalia hivi mbele, naona hao ndio wanaitisha nyama zaidi. Waongezewe, anaambia yule anapakua ongeza kidogo. Haya, mimi nikakaribia, nikachukua sahani yangu, nikaangalia ile wamepanga pale, nikapita hiyo laini yote ya nyama. Haya, nikafika kwa mboga, nikasema niwekee hii nikitabasamu. Huyu akaniangalia, kwani wewe huli nyama? Nikamwambia, wewe huoni huu mwili wangu? Kwani tembo atakula nyama ili ahifadhi ile saizi yake? Au kifaru? Umewahi muona siku moja anakula nyama ili ahifadhi ile saizi yake? Yeye anakula vyakula ambavyo ni vya sema asili, ni nyasi, anakula nyasi. Ona. Na nikamwambia ili kuhifadhi huu mwili ni sharti nile hii mboga na hii sima na hii maharagwe. Kaambia niwekee hiyo, na akaniwekea na nilienjoy kabisa. Haya, napenda kutoka pale nielekeze kwingine. Sasa tumesoma ya kwamba Mungu akiumba mwanadamu mara ya kwanza aliwapa matunda ya kula. Baadaye, baada ya dhambi kuingia, ndiye akapeana mboga. Hebu tusome Mwanzo 3:18, msomaji.
3:18
Nasemaje?
Inasema hivi.
Naam.
Michongamano na miiba
Michongamano na miiba
itakuzalia, nao utakula mboga za kondeni.
Aha. Utakula mboga za kondeni.
Kondeni.
Kwa sababu gani Mungu akangoja mpaka dhambi ikaingia ulimwenguni kupeana mboga za kondeni kama chakula? Ni kwa sababu dhambi sasa ilianza kuleta uchafu katika miili yetu, na mboga hiyo ilikuwa itumike kwa kusafisha ule uchafu ulikuwa umeingia mwilini. Kwa Kiingereza tunasema to alkalinize, yani kuondoa ile acid ambayo uchafu katika mwili unaleta. Sasa leo hii utafiti wa kisayansi pia unaonyesha ya kwamba mboga inachangia haswa kama umegonjeka. Sukuma wiki, mchicha, mabenda, hizo mboga mboga hizo tupike na tusipike kuzidi, tusipike kuzidi, hata ikiwezekana. Ukiwa na mashine kama hizi tuko nazo hapa kwa duka, unaweza kuichapa hiyo mboga Na ukakunywa hiyo juisi yake, itakusaidia sana. Na ukinywa juisi hiyo, magonjwa au viini vya ugonjwa haviwezi kustahimili ile condition iko katika mwili wakati huo. Sasa itakuwa imekuondokea, utakuwa umejisaidia pakubwa kwa kiafya ya kimwili. Baadaye tunaona Mungu tena akapeana herbs. Herbs. Madawa ya mitishamba, inaitwa hivyo, madawa ya miti, na akapeana hiyo kwa sababu ya magonjwa sasa ambayo yameenea ulimwenguni. Nitagusia tu kwa leo, baadaye nitaingia kwa undani. Mpendwa, Biblia inathibitisha ya kwamba unapogonjeka tumia mitishamba. Kando na hiyo, tutaona madawa mengine. Hii ni dawa ya kwanza nazungumzia, ulaji, nutrition. Ulaji wako ni muhimu. Tumeona katika Mwanzo 1:29 jinsi ambavyo Mungu angependekeza tule. Sasa ningependa niangazie mambo fulani hapa. Katika hizi charts nimeweka hapa zinaangazia ulaji, na kuna mambo kadhaa tunasoma hapo. Tunaona kwamba vyakula vya wanyama au vitokanayo na wanyama viko na shida kadhaa. Vyakula vya mboga viko na faida kadhaa. Pia ningependa kusema hivi, pendwa, usomaji wa Biblia na historia, katika usomaji huo nimekuja kugundua ya kwamba Mungu tangu kuumba Adamu na Hawa hakuidhinisha ulaji nyama, samaki, kuku hadi baada ya miaka 2000. Na hiyo tunasoma katika Ufunuo 9, I mean, Mwanzo 9 ya kwamba watu walikula mboga baada ya dhambi mboga, kabla ya dhambi kila mmea unaozaa mbegu na kila mche utoao mbegu na matunda, nafaka hizi ambazo unaona tunatumia hapa. Hiyo ndiyo chakula Mungu alipeana tangu uumbaji hadi miaka 2000 kupita. Kwa mara ya kwanza wanadamu waliidhinishwa kula nyama, na ni nyama aina fulani iliyo safi. Ilikuwa baada ya miaka 2000. Ufunuo, sio Ufunuo, Mwanzo 9, wakati gharika ya Nuhu ilikuwa imepita, mimea yote ikafagiliwa na ile mimea na ile gharika. Sasa Mungu akaidhinisha Nuhu kula nyama, na ni nyama fulani, sio kila nyama. Ukisoma Mambo ya Walawi 11 itakuangazia ni vyakula gani au wanyama gani Mungu aliidhinisha, vyakula gani Mungu hakuidhinisha kutokana na wanyama. Haya, shida ya vyakula vinavyotokana na wanyama ni zipi? Ningependa kuangazia hiyo. Tunaona hapa ya kwanza inasema imejaa kitu kinaitwa saturated fat and cholesterol, mafuta ambayo inadhoofisha mwili na kukuza au kufanya viini vya magonjwa kukolea katika mwili. High in saturated fats and cholesterol, yaani imejaa, iko na mafuta sio nzuri kwa wingi. Pia proteni ile ya wanyama Tufahamu ya kwamba tofauti ya proteni ya wanyama, tuseme ule samaki na mwingine ale maharagwe. Maharagwe iko na kitu kinaitwa fiber. Proteni haina fiber, yaani ile nyuzi nyuzi ambayo inachangia kusukuma chakula katika tumbo kubwa na tumbo ndogo hadi ikafikia kuondoka mwilini mwako. Hiyo fiber ni muhimu sana katika ulaji wako, na usipokula fiber inamaanisha chakula itaweza kukaa tumboni muda mrefu na kuanza kuoza pale, na hatimaye utakuwa umealika magonjwa mbalimbali. Tunaona kwamba vyakula vya wanyama, Mungu katika kitabu cha Walawi 7 kuanzia 23 hadi 27 alikuwa ameonya ya kwamba wana wa Israeli wanapokula nyama wasile damu, wasile mafuta ya nyama. Sasa wakati unapokula damu na nini mafuta ya wanyama unapata kitu kinaitwa heart disease, ugonjwa wa moyo, unapata ugonjwa wa saratani, unapata yani vini parasites zinaingia mwilini mwako na kusababisha magonjwa na kudhoofisha. Havina ile phytochemicals, kemikali ambazo zinachangia kupigana na viini vya ugonjwa katika mwili. Nyama haina hiyo, ilhali mboga, matunda, nafaka hizi ziko na hiyo kwa wingi. Faida ya vyakula vinavyotokana na wanyama. Pojo haina cholesterol. Ni kweli? Pojo haina cholesterol. Pojo iko na fiber. Pojo haina mafuta ile ambayo haikufai. Pojo imejawa phytochemicals. Kuna vitu vinaitwa antioxidants, yaani